Serikali inapanga kubuni baraza maalum la kitaifa kushughulikia makuzi na matumizi ya lugha ya Kiswahili hivi karibuni. Tangazo hilo lilitolewa na Waziri wa Michezo, Utamaduni na Turathi za Kitaifa Bi Amina Mohamed jana katika maadhimisho ya kwanza ya Siku ya Kiswahili Ulimwenguni. Aidha, wakuu wa Jumuiya ya Afrika Mashariki waliombwa kuongeza jitihada katika kukitunza Kiswahili, jinsi anavyoarifu mwanahabari Lofty Matambo Mrima.
Baada ya matembezi ya zaidi ya saa 2 kutoka jumba la mikutano ya kimataifa KICC, msafara ulifika makavazi ya kitaifa Nairobi, kulikofanyika sherehe kuu ya sikukuu ya Kiswahili duniani. Shirika la Umoja wa Mataifa la kushughulikia elimu na sayansi UNESCO, Wizara ya Michezo na Utamaduni na ile ya Utalii na Wanyamapori, pamoja na wasomi, wanafunzi na wadau mbalimbali wa Kiswahili wakishiriki.
Asanteni, asanteni sana.
Kuu ilikuwa tangazo hili kutoka kwa Waziri Amina.
Kuzidi hivyo, serikali imekubali kuiunda kamati ya kitaifa ya Kiswahili ambayo sasa tumeanza kuiunda na katikati ya mwezi huu tutaweza kuiandaa ili watu wote wajue nani yuko ndani ya hii kamati, nani ataendeleza hii kamati. Kamati itakuwa na taratibu na kazi yake kubwa itakuwa ni kuendeleza hii lugha na kutembea kote nchini.
Hiyo kamati la Baraza Kuu la Kiswahili uiwekee kidole, sijui kidole ya aina gani, lakini sahihi uiweke, iwe ndio chanzo ya kufanya sherehe kama hizi, ya kueneza lugha na kusambaza na kuienzi lugha yetu.
Wakenya wakihimizwa kukikumbatia Kiswahili na tamaduni zake.
Hakuna mtu ambaye anaweza kusema Kiswahili ni lugha yangu. Hii ni lugha yetu ya taifa. Sisi wote ni wenye Kiswahili. Ya, kwa hivyo kwa kweli ni siku ya muhimu sana kwa sababu sisi tunajua umuhimu wa Kiswahili.
Tumepuuza mambo ya utamaduni wa Kiswahili. Toka ngoma, nyimbo, shairi, shairi kidogo ngali ne chopoza, lakini ngoma na nyimbo na chakula tumeipuza, lazima tuiinue.
Nchi jirani ya Tanzania, maelfu ya wazungumzaji wa lugha ya Kiswahili kutoka Jumuiya ya Afrika Mashariki wamewaomba wakuu wa nchi za jumuiya kuongeza jitihada za kuimarisha lugha ya Kiswahili na kubuni mbinu bora za kukuza na kukiendeleza Kiswahili. Wito huo ulikaribishwa na Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Zanzibar, Mheshimiwa Daktari Hussein Ali Mwinyi, aliyekuwa mgeni rasmi katika hafla ya kuadhimisha siku ya lugha ya Kiswahili duniani iliyofika kilele chake jana tarehe 7 Julai mwaka 2022 Zanzibar.
Lugha ni sehemu ya utamaduni. Katika ukuaji wa lugha ya Kiswahili hatuwezi kuusahau mchango mkubwa wa utamaduni na mila zetu. Kwa mnasaba huu, muziki wa taarab na nyimbo zilizotungwa na mabingwa wa mashairi na kuimbwa na waimbaji waliovuma katika nyakati tofauti, vyote vina mchango muhimu katika kuikuza na kuendeleza lugha ya Kiswahili.
Hapa Kenya tuliuliza ni nani anayechangia kukiangusha Kiswahili. Mtandaoni majibu yalikuwa ya ajabu. Lucky Luke alisema ni wanahabari hawazingatii ukuaji wa Kiswahili. Sami Mushiri anasema ni serikali TSC haipendi kabisa kuajiri walimu wa Kiswahili. Kizazi cha mashaka, kizazi cha Lombotov, huyo ni James Kalume. Papa anasema ni Awaluo Brothers. Ala, Waswa anasema ni Wajackoyah. Haya, kivipi tena? Antidote yuasema ni Wakadinali na jeshi jinga. Haya, hawa nao ni akina nani jameni? Mwisho kabisa, Mugendi Gisoni yuasema ni Wavinya Ndeti, labda yaliyondwele sipite. Maadhimisho ya lugha ya Kiswahili yenye kauli mbiu Kiswahili kwa amani, ustawi na utangamano wa kikanda yanatokana na uamuzi wa kikao cha 41 cha UNESCO kilichofanyika tarehe 5 Novemba mwaka 2021. Uamuzi huo umeipa lugha ya Kiswahili kipaumbele kwa kuridhia maombi ya kuwa na siku ya Kiswahili duniani. Kutokana na uamuzi huo, siku ya Kiswahili duniani itaadhimishwa Julai 7 kila mwaka.
Sio ni lawama.
Lofty Matambo, NTV, Nairobi.